Ukistaajabu ya Baby Supu basi utayaona ya Kanoni, yani anampiga mke wake kibao na mke wake anampiga hawala wa mme wake kibao. Hii imekaaje? Nafikiri tutaizungumzia kwa hapo mbele, lakini kwa wakati huu tuzungumzie kuhusiana na akili kubwa alionayo mtoto mdogo Baby Supu, kitu ambacho kinawafanya watu wengi washangae na washangazwe zaidi na uwezo alionao Baby Supu. Wote tumeona kwamba Baby Supu amekuwa akirekodi matukio mbalimbali, namna ambavyo Kindege anafanya ujinga wake. Tumeweza kuona kwamba Kindege amejimwagia maziwa na kumsingizia kesi hii hapa Baby Supu. Moja kwa moja tumeona Baby Supu kipigo alichokipata kutoka kwa Mr. Benny, lakini tukio lilirekodiwa kwenye simu ya Happy. Sasa wote tunafahamu kwamba Baby Supu amesema anataka kumbadilisha ama anataka kubadili tabia ya Kindege. Sasa ni kwa namna gani atakwenda kuitumia ile video kubadilisha tabia ya Kindege? Subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii. Naam, nitakwenda kukujuza ni kwa namna gani Baby Supu anataka akatumie video ambazo anarekodi kwenye simu ambazo zinamuonesha Kindege akifanya matukio ya kipumbafu, matukio ambayo kama atamuonyesha mme wake ama Mr. Benny basi anaweza akapata talaka tatu, kitu kama hicho hapo. Sasa Baby Supu kitu anachotaka kutumia ni kutumia hizi video kuweza kumblackmail ama kumtishia Kindege ya kwamba atamuonyesha mme wake hizi video kama hatabadili tabia yake ama kama ataendelea kufanya vitendo vya kihalifu, kama ataendelea kumtesa humu ndani. Atakachofanya Baby Supu atachukua hizo video na kwenda kumuonyesha Mr. Benny. Naamini kwamba umeelewa ni kipi ambacho Baby Supu alimaanisha ya kwamba anatakiwa abadili tabia ya shangazi yake, nikimaanisha kwamba Kindege kupitia simu ama video ambazo anarekodi. Lakini pia nafikiri Baby Supu anastahili pongezi kwa sababu mambo anayoyafanya ni mambo ambayo huwezi ukadhani kabisa kwamba Baby Supu ndiye anayefanya haya yote. Mme wake mwenyewe Mr. Benny na nguvu alizonazo pamoja na mamlaka alionayo kwa Kindege ameshindwa kubadili tabia za Kindege, lakini Baby Supu amethubutu kutaka kubadili tabia za Kindege. So nafikiri kwamba itakuwa ni vema kama tutaweka maombi yetu plani yake iweze kufanikiwa, kwa sababu hata hiyo simu sina imani kwamba itakubali ama itabadili tabia alizonazo Kindege kwa wakati huu. Yani kifupi ni kwamba kama Kindege ataoneshwa video hizo hapo na Baby Supu, basi anaweza akatumia nguvu zake ama mamlaka kama mtu mkubwa kwa Baby Supu na kumnyang'anya ile simu moja kwa moja. So nafikiri kwamba hii plani Baby Supu hawezi kuitimiza mwenyewe kama hatakuwa na msaada wa Happy, na ndio maana kila anachokifanya anamshirikisha Happy, na naamini kwamba wengi mlikuwa hamuelewi ni kwa nini kila anachokifanya anamshirikisha Happy kwanza, na hata simu inayotumika kurekodi ni simu ya Happy. Unajua ni kwa nini anafanya hivi? Hivi anafanya kwa sababu siku moja kama Kindege atagundua kwamba video zake ama Baby Supu aliweza kumrekodi, atamnyang'anya hiyo simu, lakini kwa kuwa hiyo simu ni ya mtu mkubwa na muda wowote inashikiliwa na Happy, itakuwa sio rahisi kwa Kindege kuweza kumnyang'anya Happy kwa sababu wanalingana kiumri, hata kama sio kiumri basi kiumbo wanalingana. Yani kiufupi ni kwamba wote wanawezana, hakuna mtu wa kumshinda mwenzake. So hiyo ndo plani kubwa ambayo ameitumia Baby Supu, kitu ambacho kimenifanya niamini kabisa kwamba kuna mambo mengi ya kufurahisha yanakwenda kutokea episodi zinazofuata, lakini I hope hiyo plani itakwenda kufanikiwa kwa sababu Kindege ana backup plan, yani kuna mtu ambaye anamsaidia nyuma, sio mwingine zaidi ya Jeni. So nafikiri kwamba kupitia uchawi ambao Jeni yuko nao wanaweza wakaharibu huu mpango ambao Baby Supu yuko nao. So I hope kwamba hata Baby Supu atakuwa makini katika kila hatua anayopiga. Kwa hatua aliyofikia wakati huu, nafikiri kwamba hajakosea hata sehemu moja, yani kila kitu alichokifanya kinaenda kulingana na mpango wake. Na kwa jinsi ninavyoona, Ndege ni kama ameshikwa masikio, yani anajiona mtu mkubwa zaidi ya tembo, kwa sababu amegundua kwamba mme wake anampenda yeye kwa kiasi gani. Unaweza ukaona kwamba plani ile pale, pamoja na kwamba ilikuwa ni ngumu, Baby Supu amevumilia kipigo, ameleta heshima kidogo kwa Mr. Benny, kwa sababu tayari Kindege atakuwa akiishi akiamini kwamba Baby Supu sio mtoto wake. Hapo awali alikuwa akiamini kwamba Baby Supu ni mtoto wa Mr. Benny, lakini kwa jinsi ambavyo Mr. Benny aliweza kumpiga Baby Supu, moja kwa moja itakuwa imemuondolea wasiwasi Kindege ya kwamba Baby Supu ni mtoto wa Mr. Benny. So plani ya Baby Supu tunaweza tukasema kwamba anakwenda kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza kabisa anakwenda kuimarisha mahusiano ya Kindege pamoja na Mr. Benny, yani kumfanya Kindege azidi kumwamini zaidi Mr. Benny, lakini pia atakwenda kumbadilisha tabia zake kwa hapo baadaye pindi ambapo atamtishia ama atatishia kupeleka hizo video kwa Mr. Benny. Moja kwa moja Kindege atakuwa akifanya kila kitu anachoelekezwa na Baby Supu. I hope so. Lakini wakati huu tumeweza kuona kwamba Kindege undugu wake pamoja na rafiki yake Jeni unazidi kupamba moto. Yani kifupi ni kwamba hawa watu wanazidi kujenga uhusiano ambao sio vigumu ama sio rahisi kuweza kuuvunja. Na Baby Supu nafikiri kwamba anatakiwa kufanya kitu hapo, kwa sababu nahisi kabisa mpango wake unaweza ukaingiliwa na ukaharibika kama hatamzuia Jeni kuendelea kuingia humu ndani. Na imeonekana kabisa kwamba Jeni bado hajapata somo, yani bado hajapata kitu cha kumuogofya, yani cha kumfanya aweze kuogopa kurudi kwenye hii nyumba. Yes, unafikiri kwamba Baby Supu atafanikiwa mpango wake huu wa kwamba ambadilishe Kindege, abadili tabia zake, aondokane na ule mwenendo mbaya, aanze kuishi maisha mazuri kwa kuwa na tabia njema ya kuishi na watu vizuri? Unafikiri kwamba atafanikiwa? Mimi nafikiri kwamba itakuwa ni kazi kubwa ama itakuwa ni kazi ngumu, kwa sababu hiyo video siwezi nikagarantii kwamba itasaidia kumtishia Kindege aweze kufanya kile ambacho Baby Supu anafanya ama anataka akifanye. Mimi naamini kwamba Baby Supu anatakiwa kutafuta mpango mbadala, yani anatakiwa kutafuta plan B ambayo itatumika kama plan A itakwenda kufeli. Sasa tukiachana na huko, tuende tukaangalie kuhusiana na kile kilichoendelea. Bwana, uliyasikiliza maneno aliyoyaongea Farida kwa umakini pindi ambapo Mr. Kichinjile alipigwa na liubao kama sio likiti. Nafikiri kwamba yale maneno yatakuwa yalikufanya uamini kwamba Farida anampenda sana mme wake Mr. Kichinjile. Yani kiufupi ni kwamba mapenzi yake, kiwango cha mapenzi alionayo Farida kwa mme wake Mr. Kanoni hakipimiki kwa kipimo cha aina yoyote ile. Hebu sikiliza maneno aliyomwambia Kichinjile. Alimwambia kwamba Kichinjile, ondoka, mme wangu asije akapata kesi ya kukuua, asije akafungwa. Unaona, yani hakumwambia kwamba Kichinjile pole, ondoka, mme wangu asije akakuua. Yeye alisema kwamba Kichinjile, ondoka, mme wangu asije akafungwa kwa kukuua. Yani kifupi ni kwamba hakuwa na wasiwasi na hali ya Mr. Kichinjile aliyekuwa anataka kutoa msaada, lakini alikuwa na wasiwasi ya kwamba mme wake akibaki hapa Mr. Kichinjile anaweza akampiga tena akamuua, hatimaye akaenda kufungwa jela. Yani kifupi ni kwamba haya ni maneno ambayo mwanaume yoyote yule akiyasikia kwenye masikio yake anaumia vibaya mno, kwa sababu wote tunatambua kwamba Kichinjile lengo lake ilikuwa ni kumfanya Mr. Kanoni ahisi wivu kwa kuja kupretend kwamba ana mahusiano na mke wake Farida, lakini mwisho wa siku imekuja kuwa mambo sio mazuri, kwa sababu Mr. Kanoni yeye hawezi kuingia kwenye huo mpango kwa sababu ni mtu mwenye hasira za